Of peoples, karibu kutazama E News ya East Africa TV, tinga namba moja kwa vijana washikaji zangu, your girl February Omari, niko hapa mpaka time za baadaye kukuletea taarifa zote za kiburudani zilipo happen popote pale duniani kama kawaida yetu ilivyo. Make sure unaalika washikaji zako, mnakaa kwa pamoja, mna enjoy show kama kawa, na muendelee kunicheki kupitia Instagram, Facebook na TikTok, kote natumia February Omari. Make sure una holla at me there, afu mwisho wa siku tunakuwa marafiki kama kawa. Halafu mwanzoni kabisa mwa E News, wacha nikupatie taarifa za msingi na muhimu sana kwako, kwa sababu najua Januari unahitaji mkwanja, najua mwaka huu 2026 pia unahitaji kukamilisha mambo yako ya msingi. We all know that tuko na Yas kama kawa, na Yas sasa hivi wanasherehekea mwaka mmoja tangu wa join na wewe kwenye kusaka sarali, kusaka do, kutengeneza content na vitu kama hivyo hapo. Kama ulikuwa hujui, mwaka mmoja uliopita Yas tulizaliwa kama mshirika wako wa kidigitali ambaye sasa tumekuwa na wewe kwenye kila hatua ya kufanikisha ndoto zako kama ulikuwa ufahamu. Sasa ndani ya mwaka huo mmoja tuna mengi ambayo tumefanikisha, hivyo tunastahili kusherehekea huo mwaka mmoja tangu tuungane pamoja kama mshirika mwenzetu wa kidigitali. Yas tunasherehekea kila hatua tuliopiga kufikia ndoto zetu. Tunasherehekea maamuzi ya kuanzia tulipo bila kujali ambacho tuko nacho, lakini pia tunasherehekea kuwa ndani ya mtandao bora zaidi Tanzania ambao umefanikisha mishe zetu, iwe ni masomo, iwe ni biashara, kilimo ama ujasiriamali, uwinga ama content creating, kwa maana kwamba mtengeneza maudhui. Najua unaelewa vile ambavyo sisi na wewe tulikuwa tuko tunashirikiana. Sasa kile ambacho tunakifanya, tuko na mshirika halali kabisa wa kidigitali Tanzania. Sasa basi, baada ya mwaka mmoja wa kufanikisha mengi pamoja, shukrani zetu zinakuja kwako wewe kwa kuwa nasi tangu tume join pamoja katika swala zima kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa. Sasa kama ulikuwa hujui, unapata nafasi ya kushinda safari ya kwenda Dubai vacation. Guys, ni muhimu kusema kweli ku refresh mind, lakini pia kuna zawadi nyingine kama pesa. Unaambiwa unachukua milioni 1 kila siku, milioni 5 kila wiki, ama zawadi kubwa kabisa ya milioni 100 kwa wewe ambaye utafanikiwa kuipata. Ambacho unatakiwa kukifanya ni wewe sasa kununua kifurushi mara kwa mara, iwe cha kupiga cha kwako wewe, unamnunulia rafiki yako, mshikaji wako wa karibu, ama unamnunulia mpenzi wako pia kwa kubonyeza nyota 147 nyota 00 alama reli, then jinunulie kifurushi, jinunulie wewe ama mnunulie rafiki yako, ili ujiweke sehemu sahihi na salama kabisa ya kuishindia hiyo safari ya kwenda Dubai, milioni 1 kila siku, milioni 5 kila wiki, ama milioni 100. Hivyo ndivyo ambavyo tunasherehekea mwaka mmoja pamoja sisi hapa Yas, na wewe hapo unatazama hii news sasa hivi, mtu wa maana kabisa. Nimekupeni taarifa hii mapema kabisa before sijaanza na kubwa kuliko yoyote, ili tu tunatazama show tukiwa na vibe, tukiwa tuko na furaha, tunanunuliana vifurushi na kujinunulia wenyewe. Mwisho siku tunakwenda Dubai, milioni 1 kila siku, milioni 5 kila wiki, ama milioni 100. Noma na nusu unapata milioni 100 2026. Wewe unaweka kwenye kumbukumbu zako. Tuko na Yas, washikaji zangu. Mimi naitwa February Omari, na kubwa kuliko ambazo tuko nazo leo ni pamoja na Enioluwa anakuambia anahitaji kumbato litakalonituliza. We all know that ni shemeji yetu hapa Bongo kwa Fina anahitaji kumbato tena. What happened? Make sure unakaa hapo unakumbatia E News kama kawa na unaelewa kitu gani hasa ambacho alikizungumza. Kubwa kuliko nyingine ambayo tuko nayo kupitia E News na Musu Cardi B. Cardi B anafurahia uwepo wa mpenzi wake kwenye Super Bowl. We all know that ni bonge moja ya mchezo ambao mtu akitokea tu mitaa ile basi CV yake inabadilika chap chap. So mpenzi wake ameingia kwenye Super Bowl kwa mara ya kwanza. Full package ya story tuko nayo. Kubwa kuliko nyingine ambayo tuko nayo kupitia E News na Musu Pharrell Williams na kesi kubwa nzito ya madai. Nani anamdai? Kwa nini? Ilikuwaje amdai? Make sure unakaa hapo, full package ya story tuko nayo kupitia E News ya East Africa TV. Lakini kubwa kuliko nyingine ambayo tuko nayo na Musu Nick Cannon anatumia muda wake mwingi sana kuwa na familia yake. Licha kuwa na idadi kubwa ya watoto, lakini mshikaji anajitahidi sana. Ikoje? Tumeona wapi? Full package ya story tuko nayo kupitia E News ya East Africa TV. Na kubwa kuliko nyingine ambayo tuko nayo na Musu Rihanna, yeye pia anafurahia mafanikio ya mpenzi wake ASAP Rocky, mzazi mwenzake. Kafanikiwa vipi? Wewe anafurahia, kafurahia kwa mtindo gani? Hiyo tuko nayo full package kwenye E News ya Tinga namba 1 kwa vijana. Stay there you are. Zinakuja zote full package. Yes, kama ndo kwanza una join, hii ni E News ya East Africa TV, na ndo kwanza tunaanza na kubwa kuliko ya kwanza, ambapo inamhusu shemeji yetu Enioluwa Adeoluwa aka Eni, ambapo anakuambia yeye anahitaji kumbato litakalomtuliza. Iko hivi washikaji zangu, hii ni kauli ambayo aliitoa Enioluwa Adeoluwa aka Eni, ambapo imezua mjadala mpana sana huko kwenye mitandao ya kijamii, hasa kwa vijana ama watu wazima ambao wanajaribu kusawazisha mafanikio, shinikizo la maisha pamoja na mahitaji ya kihisia. Sasa wengi mtandaoni wanaeleza Kwamba ujumbe wake huo umewagusa watu moja kwa moja, na wakisema jamii mara nyingi huwasukuma watu kuonekana wagumu, wanaweza kujitegemea, huku uhitaji wa upendo na uthibitisho ukionekana kama ni udhaifu. Like wewe unahisi unahitaji kitu fulani kama upendo na vitu kama hivyo hapo, lakini unaona nikisema nitaonekana dhaifu. Sasa Enioluwa ama Eni kaona isiwe tabu, wacha niseme, kuna watu ambao watafunguka. Sasa baadhi ya mashabiki walimsifu kwa uaminifu wake wa kihisia, wakisema kwamba sauti kama yake ni muhimu sana kwenye jamii, kwa sababu kwanza ni kioo cha jamii. Akitoa kauli kama hiyo, like nina uhitaji wa kitu fulani, basi kuna watu ambao watapata kufunguka akili zao na kusema kumbe hivi vitu vinawezekana kuvisema, na watu wakakuchukulia poa tu. Kama unahitaji msaada pia ukasaidiwa, kwa sababu wengi wetu watu tunahitaji vitu vidogo vidogo tu ambavyo vinaweza vikakutia moyo, lakini pia vikakufanya ujisikie vizuri na vitu kama hivyo hapo. So yeye kusema anahitaji kumbato ambalo litamfanya ajisikie vizuri ni kitu ambayo of course watu wengi sana wamesema hii kitu inahitajika sana, hasa kwa sisi wanaume, kwa sababu tunaingia kwenye matatizo ya afya ya akili na vitu kama hivyo kutokana na kuto kusema kile kitu ambacho mtu unakuwa unajisikia kutaka kukizungumza kwa wakati huo, kuhofia utaonekana dhaifu. Sasa kwa ujumla, kauli ya Enioluwa imeonekana kama ukumbusho muhimu kwamba licha ya umri, lakini pia hadhi au mafanikio, jinsia na vitu kama hivyo hapo, kila mtu anahitaji kujisikia kupendwa, lakini pia kuthaminiwa na kutokuwa peke yake kama ambavyo wengine huwa wanakuwa. Sasa kifupi ni kwamba alisema hivi, namnukuu Enioluwa Adeoluwa almaarufu kama Eni aka shemeji yetu. You can see yuko na dada yetu Fina kupitia ukurasa wake wa Instagram kuonyesha kupitia screen yangu hapa. Alisema hivi, kama mtu angeniambia kwamba kukua kungefanya nihitaji upendo ningebishana, lakini hapa nilipo sasa si tu kwamba nipo kwenye mapenzi, bali nahitaji upendo, nahitaji kumbatio linalonituliza, neno la umefanya vyema linalofanya siku iwe nyepesi, mazungumzo madogo madogo yanayonikumbusha kuwa sipo peke yangu. And he is not alone. Look at him, yuko na the Melanin Queen Fina, hayupo peke yake. So kumbe kitu hapa ndo alikuwa anakihitaji mshikaji wetu Eni. Ruksa nawe kusema kile ambacho unajisikia ukizungumza, ukihisi kitakupa faraja ama kukupatia msaada kwa namna moja ama nyingine. Usijali kwamba eti wewe sijui ni wa kiume, tajiri, maarufu, ukahofia kusema eti kuonekana dhaifu, utakufa na kihoro mshikaji wangu. Ni E News za East Africa TV, subiri kubwa kuliko nyingine ambayo inafuata. Mimi naitwa February Omari.
Nimekuchagua wewe uwe wangu, wangu wa maisha, wa kufa na kuzikana.
Sijali mengi maneno watu wasemayo, yaliyopita si ndwele, tugange yanayokuja.
Yes. On to the next one. Kubwa kuliko nyingine ambayo inapatikana kupitia E News ya East Africa TV na Musu Cardi B. Hivi nikuulize swali, una mtu ambaye ukifanikiwa kwa namna moja ama nyingine huwa anafurahia mafanikio yako? Mwenzako Stefon Diggs anaye, na mtu huyo ni Cardi B. Hivi ninavyokuambia, nazungumza naye hapa kupitia E News, anafurahia uwepo wa mpenzi wake kwenye Super Bowl, bonge moja ya mchezo, mchezo ambao kama mtu wako wa karibu akifanikiwa kufika pale CV ni ya ukoo mzima. Bana, furaha ya Cardi B imeonekana wazi mitandaoni, huku mashabiki wakisema hakujizuia kabisa kuonyesha mapenzi na fahari ya hatua hiyo kubwa kabisa Stefon Diggs. Wengi wameeleza kuwa ni mara chache kuona Diggs akifikia kiwango hiki cha kucheza kwenye Super Bowl, jambo ambalo limefanya moment hiyo iwe ya kihistoria. Sasa mashabiki wa mpira wa Marekani wamempongeza kwa mchango wake mkubwa uwanjani, wakisema amekuwa gumzo ama nguzo muhimu sana katika mafanikio ya timu yake kwa msimu huu. Sasa kwa nini Cardi B huyu hapa yuko na mpenzi wake Stefon Diggs wanafurahia maisha? Kwa nini asifurahie mafanikio ya mpenzi wake ambaye wako naye sasa hivi, licha ya kwamba alipitia kwenye changamoto na Offset ya kudaiana vitu na nini, lakini look at them, they are happy, na unaona vile ambavyo mafanikio yamekuwa upande wao. Sasa wakati huo huo uhusiano wake pia Cardi B umeendelea kuvutia macho ya wengi, as you can see kupitia screen yangu hapa, na pita pita kwenye page ya Cardi B na kuonyesha kile kitu ambacho kinaendelea. Lakini pia baadhi wakisema Cardi B ameleta bahati nzuri kwa maana ya good luck charm. Umeona vitu hivyo kwa mpenzi wake huyo. Picha na video zao zimezidi kusambaa zikionyesha mapenzi, kusherehekea ushindi na couple goals. Kama you have that person ambaye mnasherehekea couple goals fresh, au ni kuacha uko busy kidogo jua kali. Kwa ujumla kipindi ni cha furaha, ushindi na mapenzi, na sasa macho yote yanaelekezwa kwenye Super Bowl yenyewe. Tuone je, Stefon Diggs atarudi na ushindi? Kufika tu kwenye Super Bowl ni jambo lingine, je, ushindi utapatikana? Aendelee kumwombea mpenzi wake na sisi tunamwombea kila kitu kikae sawa. Ikitokea matokeo yakatoka kupitia E-News, tutakuletea hapa hapa, tutaambia Stefon Diggs kafanya hiki. Tumeelewana sijui?
Sasa iko hivi washikaji zangu, kuna kesi ambapo ilifunguliwa na jamaa anaitwa Hugo dhidi ya Pharrell Williams, ambapo this time around inazidi kuvutia hisia katika tasnia ya muziki kwa sababu kwanza inagusa tasnia ya muziki moja kwa moja na madhara ya usimamizi wa kifedha na haki za wabunifu wa muziki. Lakini pia Hugo anadai kwamba licha ya mchango wake mkubwa kwenye album ya NERD, NERD, kwa maana No One Ever Real Dies, hakulipwa kiasi kinachostahili, jambo ambalo linatokana na kutopewa nyaraka muhimu za kifedha. Imagine unashiriki kwenye kuhakikisha album fulani, jambo fulani la kisanaa linafanya poa, lakini mwisho wa siku hudai nyaraka muhimu ambazo zitakufanya wewe ukapata pesa, utamlaumu nani? Hii tuchukue kama somo, wasanii kutoka hapa Bongo, oneni wenzenu ambao wanaweza kupigania haki zao. Sasa mashabiki na wachambuzi wa muziki wamesema kesi inaweza kufungua mjadala mwingine mkubwa kabisa kuhusu uwazi wa kifedha ndani ya makampuni ya muziki, hasa inapokuja suala la royalties, malipo ya wasanii wa nyongeza na mikataba ya kibinafsi. Pia kesi kama hizi zinaonyesha kuwa hata miradi yenyewe mafanikio makubwa inaweza kuwa chanzo cha migogoro ya kifedha ikiwa hakuna uwazi wa makubaliano thabiti. I'm just trying to kupita pita kwenye page ya Pharrell Williams, ukiona sidhani kama ana shida kama hizo. Look at his teeth. Angalia cheni, madini ya kutosha. Kiasi kwamba sio kwamba hawezi kumlipa Hugo kwenye kushiriki kwenye albamu yake. Pita hata kwenye page yake ya Instagram afu uone why zinatokea kesi kama hizi. Sasa naomba nikufahamishe zaidi ya hayo, kesi inawashangaza wengi kwa sababu inahusisha album ya mwaka 2017. Imagine 2017 mpaka leo hii, ikiwa ni dalili kuwa migogoro ya kifedha inaweza kudumu miaka mingi kabla ya kuthibitishwa ama kuthibitishwa kisheria. Hali hiyo inaonyesha ni muhimu kwa wasanii ama wasimamizi wa kwao kuchukua hatua za kisheria mapema kabisa ili kulinda hizo haki zao. Kwa kifupi, kesi hii inakuwa ukumbusho mkubwa kabisa kwa wasanii kutengeneza mazingira rahisi na sahihi kabisa ya kusimamia haki zao, ikiwemo upatikanaji wa fedha kutokana na kazi ambazo wanakuwa wanazifanya. Huku kwetu tumeona hivi karibuni kesi za uandishi na vitu kama hivyo ndo zimekuwa nyingi. Yaani mtu anasema nimemwandikia msanii fulani ngoma sikulipwa na vitu kama hivyo hapo, kumbe na kwa wenzetu zipo. Oya, wekianeni mikataba mizuri, wekianeni makubaliano fresh, mwisho wa siku kila mtu aendelee kuenjoy matunda ya kile ambacho amekifanya kupitia sanaa ambayo anakuwa anaifanya. Uwe ni uandishi, uproducer na vitu kama hivyo hapo. Kwenye E-News tutajua kama Hugo atalipwa ama ikoje. Yes, yo, ladies and gentlemen, brothers and sisters, on to the next one. Kubwa kuliko ambayo tuko nayo tena kwenye E-News inamhusu Nick Cannon na familia yake, hususan watoto wake. Ukipita kwenye page yake utakutana na video kama hii hapa, mapicha kama hizi zikimuonyesha Nick Cannon akiwa anafurahia maisha na watoto wake. Licha ya idadi kubwa ya watoto, lakini unaona vile ambavyo wote wanakuwa na furaha na mshua wao. Mshua wako vipi? Mliwahi kupitia hizi scenario? Ama wewe hapo ambaye ni mshua na watoto wengi, je, unatengenezaga mazingira ya wanao kuenjoy na wewe kama hivi, kama ambavyo wanafanya Nick Cannon? Jibu unalo mwenyewe mshikaji wangu, lakini kinachomhusu yeye sasa hivi na ni kubwa kuliko ni pamoja na Nick Cannon kutumia muda wake mwingi kuwa na familia yake, hususan watoto wake. Sasa Nick Cannon akiwa na watoto wake, hizo picha zake ama video zake zimezua hisia chanya sana mitandaoni, huku wengi wakimsifu kwa kujitahidi kuwa baba aliyepo kikamilifu katika maisha yao. Watu wanasema kwamba si mara nyingi tutaona baba maarufu akishiriki wazi wazi nyakati za kawaida lakini za maana na watoto wao kucheza, lakini pia kufurahia muda wa pamoja. Lakini kwa Nick Cannon imekuwa tofauti. Yeye amekuwa ni kioo cha jamii, msanii maarufu tena mwenye idadi kubwa ya watoto, lakini watoto wake wote wanakuwa wanafurahia uwepo wa mshua wao duniani kama hivi. Washikaji zangu, napita kwenye page yake ya Instagram. Sasa wengine wameeleza kuwa licha ya mjadala unaoendelea kuhusu idadi ya watoto wake, Nick anaonekana kuwa kuweka juhudi kubwa katika kuwajengea kumbukumbu nzuri watoto wake, lakini pia kuonyesha upendo na kutoa msaada wa kihisia kwao vijana wake. Hali hiyo imewafanya baadhi ya mashabiki kusema kuwa baba bora si tu anayetoa mahitaji ya kifedha, bali pia anayetoa muda na uwepo wa dhati kwa watoto wao. Narudia, baba bora si yule ambaye anatoa mahitaji ya kifedha, lakini muda anaotoa kwa watoto na upendo anaoonyesha ni kitu ambacho kinahitajika. Sidhani kama watoto wanajua billions of money kiasi kwamba ukashindwa kwenda kuonyesha upendo kwao kisa kuhofia eti huna pesa ukahisi ndo njia sahihi ya kuwakwepa ama kuwapenda. Sikiza nikwambie, huna pesa, mwanao anahitaji only your time, anahitaji only upendo na vitu kama hivyo hapo. Pesa si kitu kwa watoto, hawajui pesa, hawajui hela ndefu. Make sure unafanya kama Nick Cannon. Ewe mzazi ambaye umekaa unatazama show sasa hivi unamkimbia mwanao eti kisa huna pesa. Hatuendi hivyo wanangu. Sasa kwa ujumla, Daddy Duties hii imekuwa ni ukumbusho mzuri kwamba familia na wakati wa pamoja vina thamani kubwa sana kwenye kuhakikisha watoto wanakuwa na afya nzuri ya akili na vitu kama hivyo hapo, na kwamba watoto hukuwa wakikumbuka zaidi nyakati walizoshiriki na wazazi wao kuliko zile walizopewa zawadi. Sisi tunaelewana, like mtoto atakumbuka juzi tulikuwa na baba tunamwagilia maua kwenye bustani kuliko juzi baba alikuja akaniletea 200 akaondoka, sikumbuki hata sura yake ikoje. Ainogi wanangu, iko hivyo. Kwenye E-News, huyo ni Nick Cannon katupa bonge moja la so. Yes, yo, tulisherehekea vile ambavyo Stefon Diggs na Cardi B wanafurahia mafanikio yao, lakini mwingine ambaye anafurahia mafanikio ya mpenzi wake sasa hivi kwenye kubwa kuliko nyingine ya mwisho kupitia E-News ni Rihanna. Rihanna anafurahia mafanikio ya mpenzi wake ASAP Rocky. Sasa shangwe hizo za Rihanna zimewagusa mashabiki wengi, hasa kwa jinsi inavyoonyesha upendo na fahari yake waziwazi kwa mafanikio ya mwanaume wake, kwa maana ASAP. Kupitia ujumbe wake wa furaha kabisa, Rihanna alionekana kusherehekea hatua hiyo kama ushindi wa pamoja, jambo lililozua hisia chanya kwenye mitandao ya kijamii. Mashabiki wanasema wanapendezwa na kuona namna Rihanna anavyomuunga mkono mwenzi wake bila uoga, huku wengine wakisifia uhusiano wao kama mfano wa mapenzi, urafiki na kusaidiana katika mafanikio. Sasa wengi waliwainisha kuwa mafanikio hayo ya kufikia nambari 1 kwenye Billboard yanaonyesha kazi kubwa kabisa ambayo ina uthabiti, lakini pia ina ubora wa msanii huyo katika muziki, kwa maana ASAP Rocky. Hata ukipita kwenye page ya Rihanna utagundua Rihanna ameglow. Rihanna ana muonekano mzuri kwa sababu yuko kwenye maisha fulani mazuri sana ya mahusiano. Mwenyezi Mungu kambariki watoto na vitu kama hivyo hapo. Kwa nini asiglow, washikaji zangu? Pita kwenye page yake ya Instagram utaona vile ambavyo anaonekana vizuri. Sasa kwa jumla tukio hilo limekuwa moment tamu sana ya Couple Goals, likikumbusha mashabiki kuwa nyuma ya mafanikio makubwa mara nyingi kuna msaada wa dhati na upendo wa kweli. Like nyuma ya mafanikio ya wanaume wengi kuna mwanamke. Sisi tunaelewana. Furaha ambayo wanaipata mshikaji wetu ASAP Rocky bila Rihanna kumpenda na kumuonyesha upendo wa dhati ku behind, sidhani kama vingekuwa vinaweza kutokea. All in all, unaruhusiwa kusupport ama kuhusika kwenye mafanikio ya mwenza wako kwa namna moja ama nyingine, kwa kumfanya tu ajisikie mwenye furaha, kumfanya asijione mwenye huzuni, kumfanya ajione ni mshindi kwa namna moja ama nyingine. Ndicho ambacho kakifanya Rihanna sasa hivi, and that's why anasherehekea mafanikio ya mwenza wake. Waoane sasa na wenyewe. It's been a while. Funga harusi moja kubwa ya kifahari tutawaletea kupitia E-News ya East Africa TV. Stay there you are. Bana, asante sana kwa kuitazama E-News siku ya leo mshikaji wangu, na kukubali sana, kubwa kuliko nyingine, heavy tena pengine kuliko hata hizi za leo utazipata next time. Mimi naitwa February Lomari, kwa niaba ya wote ambao wamehusika kuikamilisha E-News siku ya leo, tukutane tena next time. Na wakubali sana. Ciao ciao.